Mgeni rasmi, tunapenda kukaribisha katika zoezi la ugawaji wa mifugo ambayo ni mbuzi na kondoo kwa wanaboma, ikiwa ni mkakati ya kuondoa umaskini katika jamii yetu kama inavyoelekezwa na ilani ya uchaguzi ya CCM ibara namba 56 ya mwaka 2015 2020. Ndugu mgeni rasmi, mifugo hizi zimenunuliwa kutokana na mapato ya kiingilio ya magari na hivyo hutumika kama malipo ya mshahara kwa wanaboma. Ndugu mgeni rasmi, leo tuna jumla ya mifugo wapatao 624 ambao tunaomba uwagawie wanaboma kama malipo hayo ni mshahara wao kwa mwaka mzima 2019. Ndugu mgeni rasmi, jumla ya mifugo 624 unagawiwa wanaboma hawa ikiwa ni watu wa zamu pamoja na vikundi vitatu vya ushanga mbili na wanaoongoza wageni kimoja. Ndugu mgeni rasmi, mifugo hizi ziligharimu jumla shilingi milioni 27,847,000 kwa maboma yote mawili. Kwa muda wa miaka miwili sasa, tuliweza kugawa idadi ya mifugo wapatao 1182 kwa wanaboma la Ndemwa pamoja na boma la Negoti ambaye ni jina maarufu Meei. Tuliweza kugawa idadi ya mbuzi 171. Jumla ya mbuzi na kondoo waliogawiwa wanaboma yote katika kata yetu Olbalbal ni jumla ya kondoo na mbuzi 1358. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio yote haya, mapato pamoja na ugawaji wa mifugo inalenga kuwaondolea wananchi wa kata ya Olbalbal umaskini wa familia na familia maskini waondokana na umaskini wanaotokana na vitongoji vyote vilivyopo kata ya Olbalbal ambavyo ni fukara kabisa na kuwa na mifugo. Rasmi, tuna changamoto kadhaa zinazotukabili ambavyo ni uchache wa utalii, manunuzi ya bidhaa za kitamaduni ni duni sana kutokana na kila mahali wanauza vifaa na mauzo na vitu vya kitamaduni katika kila hoteli.
Nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa kata ya Olbalbal kwa hatua hii waliofikia kwa leo. Mifugo 640 si haba, ni wanyama wengi kwa wanufaika kaya hizo tulizosikia kwamba ndio washiriki katika boma hili. Kwa kweli niwapongeze, ni kati nzuri sana, lakini bado haitoshi, tuongeze bidii. Siku nyingine atakapokuja mlezi wenu basi walao wafike 1000. Lakini nisisite kuwapongeza viongozi wa boma waliomaliza muda wao. Wako wapi? Kwa kweli kimsingi niwapongeze sana, mumeongoza boma hili kwa amani, tofauti na maboma mengine, hapakuwa na fujo, lakini mafanikio haya tunayafikia kwa ajili ya uongozi wenu. Leo mnapokwenda kustaafu, Mwenyezi Mungu awabariki, kwa sababu hii kazi ni kazi nzuri sana ambayo mmefanya kwa uweledi. Nadhani huu ni mgao wa pili kwa uongozi wenu, ni kazi iliyotukuka sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama hii kukaza buti kusimamia uwepo wa maboma haya, pasingetokea mafanikio haya. Ni kusihi kwamba hili ni utekelezaji wa ilani pamoja na Mheshimiwa Diwani pamoja na uongozi wako, na ndio maana haya yanafanikiwa. Kwa hivyo ukiendelea kukazia kwamba kwa maboma hayo ambaye hatuyaelewi kwamba yanayoendelea ni yapi, kwa kweli chama kama chama inakushauri kwamba kaza buti tena kwa hao tuweze kuona mafanikio mazuri kama tulivyoyaona katika kata ya Olbalbal.
Sisi tunaona hiyo ni fursa na ni neema nyingine ya kipekee kama wakana Kanjiro Boma, kwa sababu kule mahotelini wanafanya shughuli zingine kubwa kubwa. Sasa zile shughuli ndogo ndogo za bidhaa zote zikiwa zinapatikana ndani ya Kanjiro Boma, basi tutakuwa na masoko makubwa, kwa sababu wageni wanapotembelea kwenye mahoteli wananunua bidhaa ambazo wangezipata.